Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo ni darasa ambalo kweli ni jambo la kusikitisha, lakini ni ukweli ambao inabidi tuufahamu, kwani tusipoufahamu kitu kitakachotokea kwenye maisha yetu yawezekana kije kilete sintofahamu na kiumize familia nzima. Kwa hiyo leo mada inazungumza hivi kwamba utajuaje kwamba mpenzi wako yupo kwako kifedha na hana mapenzi ya dhati kabisa? Kwa sababu ni kitu cha kusikitisha kwamba umehangaika, umemtongoza mwanamke, umemleta ndani ya familia, kumbe muda huo wote ulikuwa unatumia nguvu ya bure na ulikuwa unatumia hisia zako za bure, ulikuwa unatumia fedha zako za bure na ulikuwa unatumia muda wako wa bure. Kumbe unamvuta mtu ambaye atakuja kufilisi. Kumbe ulikuwa unamvuta mtu ambaye anakuja kuteketeza maisha yako. Kumbe ulikuwa unamvuta adui mkubwa wa mafanikio yako. Ningeomba tuwe na macho ya kuweza kutambua hichi. Soma hizi ishara, soma hizi alama, zingatia haya. Nina uhakika hautofanya blanda kwenye maamuzi yako, na hakika utampata mpenzi ambaye ana mapenzi ya dhati, hatokusumbua, hatokunyanyasa, hatokutesa, hatokuibia. Atakupenda na atathamini mali zako na mtashirikiana kuongeza zile mali na mfanikiwe zaidi. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video ya leo itazungumzia ishara hizi ukiziona tano, jua kwamba mwanamke huyo uliomleta sasa ni chuma ulete, hujaleta mke ambaye ana mapenzi ya dhati, bali umekuja kujiunguza mwenyewe. Ishara ya kwanza kabisa utaangalia kwamba unashangaa anahitaji zaidi matumizi ya fedha kuliko uzalishaji. Ukiona umemleta mwanamke ndani ya nyumba yako, lakini yeye ishu kubwa tu ni matumizi, yani akikupa resti ni matumizi matumizi. Lakini ukimwambia ishu ya kuzalisha, ishu ya kujituma, ishu ya kupambana, ishu ya kushirikiana na wewe katika kutafuta fedha, kuanzisha miradi mbalimbali, kufanya vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia kuboresha uchumi wa familia, basi yeye hayuko tayari na hawezi akakusikiliza kwa jambo lolote. Lakini ishu yoyote inayohusu matumizi ya fedha, anataka vitu vizuri, anataka maisha mazuri, anataka atumie starehe anazozijua yeye, lakini kwenye utengenezaji wa fedha hataki kabisa. Kwa hiyo ukimwona mwanamke wa hivi, jua sasa umeleta chuma ulete ndani na sio mke wa ndoa ambaye atakupenda kwa dhati. Lakini jambo la pili ambalo lazima uiangalie ishara hii isije ikawa ni chanzo cha wewe kukuharibia maisha yako. Lazima uangalie kwamba unashangaa anakulazimisha umhudumie vitu ambavyo wewe hauna uwezo navyo. Unajua, mnapokuwa kwenye mahusiano mme na mke huwa mnajuana vizuri sana. Unajua mume wangu yeye kiwango chake cha fedha au hali yake ya kiuchumi iko hivi, kwa sababu nyie nyote mnakuwa mnashirikiana na mnajua vizuri uchumi unavyoenda, mnaingiza shilingi ngapi, mnafanyaje biashara au kazi, mnapata mshahara kiasi gani. Sasa inapotokea ni mwanamke sawa, yupo ndani, anajua mfumo mzima wa fedha jinsi inavyoingia, lakini listi ya vile vitu, mahitaji anayoyahitaji ni makubwa na yanazidi uwezo wa mume wako. Ukishaona hivi na anakulazimisha mpaka umtimizie, bora ulazimike uuze kiwanja ili mradi umnunulie jambo fulani, umnunulie jambo fulani, uuze kitu cha maana ambacho kingesaidia familia au uzao wako, lakini yeye analazimisha lazima kitumike ili mradi apate starehe anayohitaji. Ukiona hivyo, jua sasa umeleta chuma ulete na ni hatari, kwa sababu anaenda kuteketeza maisha yako. Lakini ishara ya tatu hii ukigundua, utajua ukweli kwamba mwanamke sasa uliomleta ni jini, sio mwanamke wa ndoa huyu. Unashangaa sana sana anakutishia kunyima tendo la ndoa ili mradi tu apate kile kitu anachokihitaji. Wanawake huwa muda mwingi wanatumia tendo la ndoa kama fimbo ya kuwaumiza wanaume. Wanatumia tendo la ndoa kama fimbo ya kuwatesa wanaume. Wanatumia tendo la ndoa kama fimbo ya kujichotea utajiri, kujichotea fedha, kupata kile kitu anachokihitaji. Sasa ukiwa ni mwanamke wa hivi, sio kusema tu unafanya ili upate maslahi, bali unachimbia maisha yako, unashusha hadhi yako, unapunguza ile thamani yako kama mwanamke, lakini pia unamtesa mume wako, kwa sababu ukitumia fimbo zinaa kama chanzo cha kumtesa mwanaume, kumbuka na yeye kuna kipindi atakutesa, kwa sababu inapotokea sasa akakuacha alafu ubaki kama mjane, unahisi ni sifa gani unatengeneza kwenye jamii? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yawezekana uvichukulie personal na uone kwamba mimi napata advantage, lakini at the end of the day itatengeneza picha mbaya kwako, kwa uzao wako, kwa familia yako. Pia uzao wako utajifunza mambo mabaya, na hicho huenda kirisishwe mpaka kwenye uzao wako. Kumbuka hapa duniani kuna kitu kinaitwa karma. Karma kwamba kile kitu unachomtendea mwenzako hicho hicho ndo kitakachokutokea wewe na uzao wako. Kwa hiyo bora mwanamke, fanya mema, usitumie hiyo kama fimbo. Jalianeni, kubalianeni, shirikianeni kujadiliana, alafu usiwe na uhitaji wa vitu vingi. Aminianeni, thamini utu wako, na hii itasaidia sana. Lakini kitu cha nne ambacho ukikizingatia hichi kitasaidia sana na ni unakuta mwanamke wa sampuli hii huwa anapenda sana kujipendekeza kwa wanaume, hususan wale matajiri. Yaani unashangaa mpo kwenye mahusiano lakini yeye anajuana na wale mabosi wa mtaa. Unashangaa anajikomba komba kwa wale mabosi wa mtaa. Kumbuka heshima ya ndoa, heshima ya familia ni pale kwamba mwanamke anakuwa na heshima na anatengeneza mipaka kwenye maisha yake. Sasa inapotokea kwamba huwezi ukatengeneza mipaka ya kujiheshimu na kumheshimisha mume wako, basi hapo kinachofuata ni kuvunjika kwa mahusiano. Kwa hiyo angalia usije ukavutiwa tu na wanaume kwa sababu either watakupatia kitu, ila angalia na thamani yako kama mwanamke, ni picha gani unaitengeneza, halafu na nini ambacho unaenda kukipata. Inawezekana utapata maradhi, inawezekana utaibiwa nyota, inawezekana utateswa, inawezekana sasa kiwe ni chanzo cha ndoa ile kuvunjika na mwishowe uanze kujuta kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ambacho utajua kwamba huyu mwanamke niliyemleta ni chuma ulete na amekuja kuniibia fedha na hana issue yoyote, hanipendi hata kidogo. Unashangaa anafanya kila chochote kinachonunuliwa ndani ya familia, basi yeye ndo wa kwanza anataka, kama ni hati jina lake ndo liandikwe pale. Chochote kinachonunuliwa, yani uwepo umiliki upo chini ya mamlaka yake. Na ukishaona hivyo, jua hiyo ni hatari, kwa sababu sio muda mrefu mwanaume utafukuzwa au utafanyiwa skendo au utafanyiwa mambo ya ajabu, hata kunyweshwa sumu au kufanyishwa kitu ambacho hutoamini kwenye maisha yako, na the end of the day unashangaa ni hatari sana. Lakini jambo la sita kama bonus na la mwisho ni kwamba wanawake wa sampuli hii ambao wanakuja kwako kwa ajili ya kuchuma fedha huwa wanajifanya wana mapenzi feki, yani mapenzi mahabani uwe, yani watafanya kila aina, wako tayari kujilainisha, kujilegeza, kufanya vitu, hata kunywesha pombe ili mradi ushirikiane, yani ili wakuchanganye akili. Watatumia hata dawa kama inawezekana, waende kwa waganga, watumie hata dawa wakuchanganye. Watafanya kila aina ya ushawishi ili mradi wateke akili zako, wazezeteshe akili zako, waharibu akili ya mwanaume, ili mradi tu kila chochote kitakachokuwa kinaendelea aseme ndio mzee, chochote kitakachokuwa kinaendelea ndio mzee. Hii ni siri ambayo mwanaume lazima, usipokuwa makini utakuta unatumika, unaibiwa fedha, hauwezi ukafanikiwa wala kuendelea. Na ndo maana ukipiga picha asilimia kubwa ya ndoa nyingi unakuta zilianza vizuri kiuchumi, lakini kadri siku zinavyokwenda zinazidi kushuka kiuchumi. Unakuta familia zilianza vizuri, lakini mwanamke fulani baada ya kuingia yale yote yaliyokuwepo yalipotea. Kumbe inawezekana ni aina ya wanawake ambao ni chuma ulete, wao wanajiangalia wao. Na ukiangalia, ukifuatilia sana, wanawake wale wanakuwaga na asili ya ushirikina fulani, wanakuwa na asili ya roho mbaya, visasi, chuki, majuto kwenye maisha, kitu ambacho huwa kinakuja kupandikizwa hata kwenye familia, na familia haiwezi ikaendelea. Kisha kuwa na mwanamke wa vile, kuendelea hilo sahau. Kwa hiyo kitu cha pekee sasa ufanyeje ili iweze kuachana na hayo mambo? Issue ni moja tu, mlazimishe mke wako aanze kujua kwamba Mungu ndo kila kitu, aanze kufocus kwenye ibada. Ni kihalisia kwamba ni asilimia kubwa ya wanawake ambao huwa wana mapenzi ya dhati na wanaheshimu waume zao ni wale ambao huwa wanazingatia ibada na kumwomba Mungu. Usipoweza kufanya hivyo, hakika ukaendekeza starehe, ukaendekeza pombe, ukafanya vitu vya ajabu, Huko ndiko adui anakochukulia nafasi ya kukuharibu zaidi, ili na wewe uje umharibu mume wako, kitu ambacho ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Nawapenda sana, napenda muwe na familia ambayo ina uelewano, ina upendo, haibiani, inathaminiana na mnafanya kazi kwa lengo moja, nia moja na makusudi mamoja, ili nyote mfanikiwe, ili nyote nyota zenu zing'ae, ili nyote muwe shining star hapa duniani. Asante sana.